NYAMWERU Media, ahabu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu Allahu jalla wa ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ibadallah, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadiyu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nnar. Allahumma inna na'udhu bika minan nar. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu Allah jalla wa ala ambaye kawalazimisha waja wake waaminifu watekeleze kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Waja wake waaminifu wao wamekubali kutekeleza amri ya Allah azza wa jalla, wamekubali kutekeleza moja miongoni mwa nguzo tano za Uislamu. Rehma na amani na baraka ninamwomba Allah azza wa jalla avishushe kwa kiumbe bora, mbora wa waliofunga, mbora wa waliosimama, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake na Waislamu wote wa pembe nne za dunia watakaokubali kumfata kwa wema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam hadi siku hiyo ya mwisho. Jazakumullahu khaira, jazakumullahu khaira, jazakumullahu khaira. Ndugu zangu Waislamu popote mlipo pembe za dunia, Allah azza wa jalla akulipeni kila la kheri, akulipeni kila la kheri Allah azza wa jalla kwa kutekeleza amri yake ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo mna siku 17. Leo waheshimiwa pembe nne za dunia mmekubali kutekeleza amri ya Allah. Allah anakuoneni na atakulipeni Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadhani hii ni mwezi mtukufu, mwezi wa ajabu, mwezi wa baraka, mwezi ambao Allah azza wa jalla kauweka kwa malengo mengi. Miongoni mwayo malengo ya Allah azza wa jalla kuwalazimisha waja wake waaminifu watekeleze amri ya kufunga, kuupata uchamungu na kupata afya njema. Ndugu yangu Muislamu, hiyo ndiyo Ramadhani ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yajtahidu fi Ramadhana ma la yajtahidu fi ghairihi wa fil ashri al-awakhir minhu ma la yajtahidu fi ghairihi. Anatuambia mama yetu Bibi Aisha radhiallahu anha, tabia moja miongoni mwa tabia njema za Mtume sallallahu alaihi wasallam mwezi wa Ramadhani, Alikuwa akijitahidi kuyatenda matendo mazuri wote mwezi wa Ramadhani, anajitahidi kuyatenda matendo mazuri Mtume sallallahu alaihi wasallam, na siku 10 za mwisho wa Ramadhani anafanya juhudi zaidi ya siku zilizopita 20. Huu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, Ramadhani kweli kimahesabu inakwisha, lakini kwa Allah azza wa jalla ubora wake, thamani yake, utukufu wa Ramadhani upatikana kwenye kumi la mwisho. Ndugu yangu Muislamu, kumi la mwisho ambalo tunaanza kwa uwezo wa Allah azza wa jalla Jumatatu jioni ndio kumi linaingia la mwisho, kumi ambalo alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha dakhala al-ashru al-awakhiru min ramadana ahya al-laila wa aiqadha ahla wa shadda al-mizar. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, zinapoingia siku 10 za mwisho wa Ramadhani anajitahidi kukesha usiku kwa ajili ya kufanya ibada, analala usiku mchache, usiku mwingi, muda mwingi mrefu anafanya ibada Mtume sallallahu alayhi wasallam. La pili, wa aiqadha ahla, anawaamsha watu wa nyumbani kwake, wake zake, watoto zake, na wao waamke kufanya juhudi kwenye kumi la mwisho ambalo liko mbele yetu. Jambo la tatu, washadda almizar, na anakikaza, anakifunga sawasawa kikao chake. Kwa nini Mtume afanya hivyo sallallahu alayhi wasallam? Kwa sababu ndio kuna ubora wa Ramadhani, thamani ya Ramadhani, utukufu wa Ramadhani umo kwenye kumi la mwisho, kumi ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anahama kwake anaenda itikafu kwenye kumi la mwisho. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ajili ya kuutafuta huyo usiku wa hishma, usiku wa Lailatul Qadr ambao hupatikana kwenye kumi la mwisho tarehe 21, 23, 25, 27, 29. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam, moja miongoni mwa tabia zake njema, havizii zote 10, anafanya juhudi kwa ajili ya kupata huyo usiku wa hishma, usiku ambao ni bora kulikoni miezi 1000. Ndugu yangu Muislamu, hii ndio nafasi, tuache uzembe. Ni kumi ambalo alikuwa afanyi mchezo Mtume sallallahu alayhi wasallam na waliotangulia wema maswahaba radhiallahu anhum. Kumi hilo ndio kumi ambalo Qur'ani tukufu iliteremka kwenye usiku wa Lailatul Qadri. Qur'ani yote katika jumla tawahida mara moja kutoka huko kwenye Lauhul Mahfudh ikashuka yote kwenye mbingu ya duniani, ikabaki hapo Qur'ani tukufu ikawa inashuka muda wa miaka 23. Allahu akbar, Allahu akbar! Usiku wa hishma huyo, usiku unaitwa usiku wa baraka. Allah ndani ya Qur'ani amezungumza, anasema Allah azza wa jalla, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Allah azza wa jalla anausifu usiku huyo wa hishma, usiku wenye baraka. Allah anasema amesha Qur'ani kwenye usiku wa hishma, usiku wa makadara, usiku wa Lailatul Qadr. Akasema Allah kwenye makusudio, huyo usiku ushuka malaika kutoka huko mbinguni kuja duniani wakitembea ulimwengu mzima, sehemu ambazo Waislamu wanafanya ibada mbalimbali, misikitini, majumbani. Malaika uteremka na kiongozi wao Jibrilu alayhi salatu wassalam, wanakaa usiku mzima hadi alfajiri inapochomoza. Ndugu yangu Muislamu, acha kulala, acha kulala. Ndio kuna ubora wa Ramadhani na utukufu wa Ramadhani kwenye kumi la mwisho. Watu wajiandae Lailatul Qadr kuitafuta ili upate thamani ya ibada ya miaka 83 na Kwa huyo usiku mmoja. Allahu akbar! Hii ni fursa ambayo kila Muislamu aache mchezo kuhusu kuutafuta usiku huyo wa heshima. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna mundhirin. Allah na usifu ameshusha Qur'ani, kaisha Qur'ani kuna usiku wa baraka. Baraka, ndugu yangu Muislamu, neno lifupi lina maana kubwa mbele yake Allah azza wa jalla. Neno baraka ni neno lifupi kisheria, lina maana pana mbele yake Allah azza wa jalla. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujiandae, wenye uwezo waende itikafu kwenye kumi la mwisho kwa kumwigia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa kumheshimu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kumi la mwisho pia, jambo la pili, watu wajiandae zakatul fitri. Zakatul fitri, ndugu yangu Muislamu, inaandaliwa kwenye kumi la mwisho, kumi la mwisho kabla Ramadhani kumalizika siku mbili au moja, au kabla ya swala la Idi, watu watoe zakatul fitri. Zakatul fitri ni muhimu, inashinda nguo yako. Zakatul fitri inashinda nguo ya mke wako. Zakatul fitri inashinda nguo ya mwanao. Zakatul fitri ina faida nyingi. Kwanza ni kumshukuru Allah azza wa jalla, amekufikisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, umefunga mwezi wa Ramadhani wote. Zakatul fitri ni shukurani ya kumshukuru Allah azza wa jalla, kuona ya kwamba amekufikisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na umeumaliza kwa usalama. Ile zakatul fitri ni shukurani unaitanguliza kwa Allah azza wa jalla. Zakatul fitri pia faida yake, yale makosa uliyoyatenda mimi na wewe madogo madogo na makubwa, ile zakatul fitri inakwenda kupakusa yale mapungufu ambayo tulikuwa nayo muda wa swaumu mwezi mzima wa Ramadhani. Zakatul fitri inakwenda kupakusa yale makosa. Ndugu yangu Muislamu, zakatul fitri ni wajibu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amelazimisha zakatul fitri kwa yule ambaye atakayekuwa na chakula siku hiyo ya Laidi, mchana na jioni, cha kuzidi atoe zakatul fitri. Pia zakatul fitri faida yake ni chakula cha kuwalisha ndugu zako Waislamu wasiokuwa na uwezo siku ya Laidi, watumie zakatul fitri, watumie na wao, unaingiza furaha kwenye nafsi zao. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, kuingiza furaha kwenye roho ya ndugu yako Muislamu ni moja miongoni mwa sifa za waja wema waaminifu. Zakatul fitri ni muhimu ndugu yangu Muislamu, watu wajiandae, waifikirie zakatul fitri kwenye kumi ambalo liko mbele yetu. Watu wajiandae kwa uwezo wa Allah azza wa jalla, swala ya Idi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, hiyo ndio Ramadhani yenye baraka, inatuacha kimahesabu, lakini kwa ubora na utukufu wake ndio Ramadhani, ubora wake unajongea kwenye kumi la mwisho ambalo liko mbele yetu. Allah, twakuomba tufikishe ndani ya kumi hili ambalo liko mbele yetu. Ndugu yangu Muislamu, haya machache, hiyo ndio Ramadhani, ayama maadudat, ni masiku yenye kuhesabika. Naam, Ramadhani itaisha, lakini Allah azza wa jalla yupo, ni wa milele, yeye ni albaki, mwenye kubaki. Ramadhani itakwisha, ni kiumbe. Ramadhani ni siku, usiku na mchana, sekonde, dakika, saa. Hii ni Ramadhani, ni kiumbe, lakini Allah azza wa jalla yupo, yupo, ni wa milele. Albaki, Allah albaki, mwenye kubaki ni Allah azza wa jalla. Hiyo ni Ramadhani inatuacha, lakini tuelewe ubora wake ni kwenye kumi la mwisho. Ndugu yangu Muislamu, mimi na wewe na yule tuzidishe juhudi kama alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni haya machache, hiyo ndiyo Ramadhani, mwezi wa ajabu, mwezi wa baraka, mwezi wa kheri, ndio kheri zake zinawiva kwenye kumi la mwisho. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ibnu NYAMWERU Media.
Ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.